Taarifa za kifo cha mhubiri wa kimataifa wa nchini Nigeria Nabii TB Joshua sio tu zimeushtua ulimwengu bali pia zimewagusa Watanzania walio wengi. Taarifa iliyotolewa na kanisa lake la Scoan inaeleza kwamba TB Joshua alifariki dunia Juni 5 huko nchini Nigeria, muda mfupi baada ya kutoa huduma katika kanisa hilo Jumamosi. Hata hivyo, taarifa hiyo haijaeleza chanzo cha kifo chake, huku ikiwataka waumini kumwombea mhubiri huyo na kuwapa nafasi wanafamilia kuomboleza kifo cha mpendwa wao. Juhudi za kuwapata wawakilishi wa Scoan Tanzania. Mwananchi Digital ilimtafuta mmoja wa marafiki zake ambaye ni Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa, lakini simu yake iliita bila kupokelewa. Hata hivyo, msemaji wake Aboubakar Liongo alipoulizwa kwa simu alisema bado Lowassa anatafakari kuhusu msiba huo na atatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Kifo hicho kimepokelewa kwa mshtuko mkubwa nchini, hasa ikielezwa kuwa mhubiri huyo alikuja Tanzania mara baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 na kukutana na hayati Rais John Magufuli, na pia alikutana na viongozi wa upinzani alipowasili nchini Novemba 4 mwaka 2015. Alipokelewa na hayati Rais Magufuli aliyekuwa rafiki yake, na baadaye alikutana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kabla ya kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa aliyegombea urais kupitia Chadema mwaka huo. Katika mazungumzo yake na Lowassa pia walikuwepo baadhi ya viongozi wa upinzani akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia na aliyekuwa kada maarufu wa CCM Kingunge Ngombale Mwiru. Katika mazungumzo yao inaelezwa kuwa TB Joshua alimtia moyo Lowassa, alimtaka azidishe ushirikiano na wenzake katika upinzani ili ashinde uchaguzi wa mwaka 2020. Hata hivyo, Lowassa alirejea CCM mwaka 2019 kabla hata TB Joshua hajafika nchini. Tayari baadhi ya viongozi wa Tanzania walishamtembelea kanisani kwake nchini Nigeria, akiwemo hayati Magufuli aliyesali katika kanisa hilo mwaka 2011, akielezwa kuwa alishawishiwa na mhubiri huyo kugombea urais. Lowassa naye alitembelea kanisa hilo mwaka 2012, huku pia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alitembelea kanisa hilo Disemba mwaka 2014, wakati huo akiwa naibu wa fedha. Watanzania watamkumbuka zaidi TB Joshua kwa kuwa mtoto wake Serah Joshua ameolewa na Mtanzania Brian Moshi jijini Arusha. Ndoa hiyo ya aina yake ilifungwa Mei 8 mwaka 2021 katika kanisa la Katoliki la Moyo Safi Mama Bikira Maria lililopo eneo la Unga Limited jijini Arusha, na kufuatiwa na sherehe kubwa iliyofanyika katika moja ya kumbi katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC. Ndoa hii ilikuwa ya tatu kufungwa na maharusi hawa, kwani awali walifunga ndoa ya kwanza nchini Nigeria katika kanisa la Pentecoste na baadaye ndoa nyingine Dubai, Falme za Kiarabu, kabla ya kumaliza Arusha katika kanisa Katoliki. TB Joshua ni mwanzilishi wa kanisa la Scoan na kituo cha televisheni cha Emmanuel TV ambacho amekuwa akikitumia katika mahubiri yake na kuwavutia watu wa mataifa mbalimbali. Kwa mujibu wa mitandao ya kijamii, TB Joshua alikuwa na wafuasi wengi zaidi katika mitandao hiyo wakikadiriwa kufika 2,500,000 katika mitandao ya Facebook na wafuasi 500,000 kwenye mitandao ya YouTube, huku akieleza kuwa ni mhubiri mkubwa wa Injili katika mitandao hiyo. Pia Emmanuel TV inadaiwa kuwa televisheni kubwa ya Kikristo na ya kwanza barani Afrika ikiwa na watazamaji wengi zaidi wanaojiunga kupitia mtandao wa YouTube. TB Joshua alipewa tuzo mbalimbali za heshima ikiwemo tuzo ya Officer of the Order of the Federal Republic Ambayo alipewa serikali ya Nigeria mwaka 2008 na aliwahi kupigiwa kura na watu wanaoongea lugha ya Kiyoruba na kutangazwa na watu hao kuwa mtu wa pekee wa karne. Aliwahi kuandikwa pia na magazeti ya Afrika yakiwemo ya The African Report na New Africa Magazine kuwa ni kati ya watu 50 wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika kwa mujibu wa jarida la Forbes linalojadili biashara, uwekezaji, teknolojia, ujasiriamali, uongozaji na mitandao ya maisha. TB Joshua alitajwa kuwa mchungaji wa tatu kwa utajiri nchini Nigeria, ingawa kanisa lake lilipinga haraka.